Oya, nidakie hiyo.
Mwakani tutakuwa na ligi nzuri kwa sababu kila mtu anasajili kwa namna ambavyo anaona anaweza kuwa timu shindani na sio timu shiriki. Kwa hivyo unaweza kuona kama timu nilikuwa naangalia juzi, Coastal wamevimba, hawataki kumtoa Lawi kwa Simba kwa sababu bana, hawa washindani wetu hatuwezi kuwa feeder club tukawa tunatoa tu wachezaji kila wakati. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinakutia moyo. Unajua kama sio kwamba wana hela nyingi hawa, na hela ambayo walikuwa wameahidiwa ni kubwa, lakini kwa sababu wana lengo la kuimarisha timu yao, unaona kabisa kwamba wako determined kuweka wachezaji wao wazuri ili kuwasaidia kwenye ligi kuu, lakini mashindano ya shirikisho ambayo wanakwenda kushiriki. Kwa hivyo hali ni hivyo hivyo. Nikiangalia timu zote zinafanya vizuri kwenye usajili, zinaziba mapengo ambayo walikuwa nayo katika msimu uliopita, wanaweka nafasi ambazo walikuwa wanataka kuwa na wachezaji stronger zaidi, wanazibadilisha na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo naamini hii itatusaidia kuwa na ligi nzuri zaidi mwakani. Ligi yetu inatajwa kuwa aidha ya tano ama ya sita katika ubora wa ligi zinazochezwa sasa hivi barani Afrika. Na ukiangalia hali hiyo haiakisi sana kwenye performance ya timu yetu ya taifa. Na ni kwa sababu ligi yetu ina wachezaji wengi wa kigeni, lakini ili tuweze timu zetu ziwe zina uwezo wa kucompete katika viwango vya klabu kubwa za Afrika, inabidi wawe na wachezaji wa kigeni. Sasa si hatujawahi kuwa huko nyuma na utaratibu rasmi sana ambao unatengeneza vipaji na kuvilea na kuhakikisha kwamba vinatengenezwa kuja kulitumikia taifa, aidha kwenye ngazi ya klabu ama timu yetu ya taifa. Na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sisi pamoja na masuala ya afya na burudani, lakini tuhakikishe kwamba michezo inakuwa sehemu ya ajira, sehemu ya uchumi. Na sisi kazi yetu ni kutengeneza daraja, tuweke uwanja uwe sawa kati ya vijana wa Shinyanga, vijana wa Ilala, wa Temeke, wa Arusha. Yoyote ambaye ana kipaji tumwezeshe kwamba akakitumie kwenye ngazi kubwa kabisa, aweze kutumika kwenye nafasi za vilabu ama za timu ya taifa. Kwa hiyo mazoezi kama haya yanasaidia. Nimeona viongozi wa Stand United hapa, na nilikuwa nawaambia hapa bwana, mbona mchezaji huyu kama mzuri, mchezaji huyu kama mzuri, na wao wakawa wananipa maoni yao. Tutafika mahali pamoja na utaratibu ambao tumeuweka sasa hivi wa kutengeneza timu tatu za taifa. Tutakuwa na timu ambayo tunaichagua kwenye UMISETA na UMITASHUMTA, ambao tunachukua wale watoto tunawaweka shule moja, wanakuwa wanalipiwa kila kitu na serikali. Tunahakikisha kwamba wanafanya mazoezi kama timu ya taifa, lakini wanapitia mafunzo mbalimbali kuhakikisha tunatunza vipaji vyao. Lakini tutakuwa na timu ya under 23 na timu ya ile kubwa ya taifa, ambayo hizi za chini kazi yake itakuwa ni kulisha tu timu yetu ya taifa. Kwa hivyo mashindano kama haya yatatusaidia kutengeneza timu yetu ya under 23 ambayo tuna mpango nayo wa kuwa tunaiweka sehemu moja kila mara ambapo msimu unakuwa umekwisha, kwa sababu wachezaji wengi wako katika mfumo rasmi wa kimichezo, ligi na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo si tunafanya na tunatekeleza maagizo na maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunavifuata vipaji mpaka kwenye ngazi za chini kabisa ili kuhakikisha tunakuwa na wachezaji wanaweza kulitumikia taifa siku za usoni.
Hatuna budi kuendeleza matakwa yake, dhamira yake njema kwa Watanzania. Moja ya jambo ambalo ni muhimu kwa upande wetu wa Shinyanga, pamoja na kutekeleza ilani vizuri kwenye miundombinu, maji, elimu, barabara na vingine, mwisho wa siku kuna michezo inayogusa vijana na marika mbalimbali. Umeona michezo hii inaleta urafiki, udugu na furaha, lakini sehemu kubwa ni ajira. Michezo ni uchumi. Hata hapa kuanzisha ligi hii, maana yake kuna mama lishe watauza chakula, bodaboda watafanya shughuli za usafirishaji, kila mtu atapata fedha kutokana na kuanzishwa kwa ligi hii. Lakini zaidi mmeona zawadi zilivyo kubwa, zile wachezaji wanaweza kwenda kuzitumia katika kufanya biashara au kuwekeza na kujitegemeza kiuchumi.
Nataka tuangalie na sisi tumepata vipaji vingapi vimeenda nje na sisi tumepata wangapi. Tukiweza kuwa na uwiano huo, mimi nafikiri mpira wa Tanzania utakuwa umefanya nini, umekuwa. Na kwa mimi nafikiri njia hii aliyosema ndugu Katambi, lakini MWANA FA alikuwa anatueleza hapa kwenye jimbo lake anachokifanya ni njia nyingine ya ziada ya kuibua vipaji.